Biblia inasema ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzathi rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi lake. Isaka akawauliza, mbona mwanijia ninyi? Mmenichukia mkanifukuza kwenu. Akasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tuapiane sisi na wewe na kufanya mapatano nawe, ya kuwa hatutatenda mabaya, iwapo sisi hatukukuguza wewe wala hatukutendea ila mema, tukakuacha uende zako kwa amani, nawe sasa ubarikiwa wa Mungu. Basi akawafanyia karamu, nao wakala wakanywa. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakaapiana wao kwa wao. Kisha Isaka akawapa ruhusa, nao wakaenda zao kwa amani. Ikawa siku ile ile watumwa wa Isaka wakaja wakapasha habari za kile kisima walichokuwa wamekichimba, wakimwambia, tumeona maji. Naye akaita jina lake Shiba. Kwa hiyo jina la mji ni Beersheba hata leo. Na hilo ndilo neno la Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka tuzungumze tu kidogo, alafu tuombe kwa sababu ya watoto, na ikiwezekana tuombe sisi wote kwa mafuta yake Bwana. Leo ilikuwa siku nzuri ambayo ni ya kumwabudu Mungu. Ibrahim, nianze hapa, Abrahamu aliwafunza wana wake, watoto wake katika hali ya kumwabudu Bwana. Na kila mahali ambapo Abrahamu alienda aliabudu Mungu katika sacrifice zake. Arutagira Ngai igongona. Amen. Alikuwa anatolea Mungu sacrifice zake kila sehemu akienenda, kila mahali akikanyanga. Alikuwa anaaminika mbele za uso wake Mwenyezi Mungu, anamtolea dhabihu. Kichwa cha ujumbe wa siku ya leo, amina.
Amen.
Kichwa chetu cha mchana wa leo ni ya kwamba Mungu anaondoa ukame na ukavu. Kuondolewa ukavu. Katika hali hiyo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, njaa ikawa nyingi. Isaka pamoja na mke wake wakapotelea mji ambayo ulikuwa wa Abimeleki mfalme. Na tunajua neno hili mahali ambapo linasema ya kwamba Isaka akihanda hĩndĩ yario na akigetha. Si hapo tunaelewa sana ya kwamba alipanda wakati ambapo ni wa jua, na Mungu akaachilia akaweza kuvuna. Haleluya. Watu wale wanamwabudu Mungu, maana ni siku ya kumwabudu Mungu. Mungu huondolea ukame. Hata kama imani ni chache sana ni sawa, lakini na imani ya kwamba kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, mafuta ya siku ya leo ya miezi ambayo imesalia, watoto wetu wakiwa shuleni na sisi manyumbani, ile ukame ambayo imetufuata sana, Baba wetu anaenda kuiondoa. Nasema mara tena, ile ukame, njaa, ng'aragu nene, kuomerwo, kukaukiwa. Haleluya.
Wa Mungu akapanda na akavuna, na baada ya hiyo akayavizua akatoa vifusi katika visima ithima cia ithe wao, akaweza kwenda kuzitoa kuzifanya upya mara tena, na vita ikawa nyingi. Sitaki kunena Stina na Rehobothu na Eseku, nataka nisitize kisima kimoja ambao kinanifurahisha, kinaitwa Shiba. Sema Shiba. Angalia mtu mwambie Shiba. Wakati mtu anakula anafanyaga nini? Wakati mtu ana njaa anakula. Jamani, tuna sauti. Wamama wana sauti, vijana mna sauti. Ongea tu, haitakugharimu kitu chochote. Haleluya. Shiba ni kuhuna na Gikuyu. Naamini ya kwamba hakuna mtu ambaye hapendi kushiba. Yeah. Hata katika madhabahu, wakati ambapo wowote Mungu yuaja kuondoa ukame, ugumu na kukaukiwa, anaachiliaga shiba. Muhuno. Bwana asifiwe sana. Shida moja ya kushiba tukiwa kanisani ni kulala. Lakini tukiwa nyumbani na hata kanisani kuna kitu ambacho tunastahili kushiba. Unajua ni nini? Kushiba nini? Kushiba neno la Mungu. Maana litakusaidia. Naomba uanze kushiba. Aje kuhuna. Amina. Hata kama kuna ukwamu na ukavu wa kila aina yote ile, ndio milango yaanza kwamba uanze kushiba. Now in the worshiping, katika hiyo hali ya kumwabudu Mungu na mali yetu, mioyo yetu na mawazo yetu, kuna hali ambapo ni ya kushiba moyoni mwako. Amen. Isaac akapanda na akavuna, na hiyo ikaisha hivyo. Lakini Abimeleku akawa na roho ya wivu, akaigua ũru, na akaanza kuuliza ya kwamba huyo no. Ikafika mahali wakamfukuza. Sasa nataka tuanze mahubiri hapo. Wakamfukuza. Kanisa la Mungu la Ark of Apostles. Wakati tu wewe wacha kusema ya kwamba kuna vita umepitia sana na hata hujawahi fukuzwa. Kuna watu tumenena na wao walifukuzwa mpaka kwao, hata kwao waliambiwa kwamba wasikanyange. Haleluya. Wewe hakuna mahali ambapo umefukuzwa, hakuna hata mtu ambaye amekufukuza. You are very lucky. Isaac, hapa ndipo nataka tufike katika hali ile ya kumwabudu Bwana kila mahali alienda. Alipomwabudu Bwana na matoleo na dhabihu yake, akapanda wakati wa jua, alivuna, na alipovuna ile baraka ikavutia maadui. Torokirio hau nĩ Ngai, ya kwamba kile ambacho Mungu ameturidhia, kile ambacho ametupatia, inaweza vutia maadui waweze kukutafuta. Jina la Bwana liinuliwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba walipofukuza akaenda, ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari, akaenda kutafuta Isaka. Walimfukuza, lakini wao wakaanza kutafuta mbinu ya kwenda kumwendea. Haleluya. Jefitha aliyezaliwa na mke kahaba, ndugu zake walimwambia hapa huna mahali, na wakaweza kumfukuza.
ili ya kwamba atoke kwao na aende. Lakini wao ndio walitumika kukuta wazee wakamwambia sasa akuja aweze kutupigania. Kufukuzwa sio kitu. Ambia mtu kufukuzwa sio kitu. Waliokufukuza ndio watakufundea wewe mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Kufukuzwa haikuwangi kitu mzuri. Najua hata kwa mama, mtu ambaye amefukuzwa kwa ndoa yake anakuwaga na pain. Pain. Kwa sababu ni hali ya kufukuzwa. Nilizungumza na mtu mmoja alikuwa amejenga kibanda mahali na ilikuwa imepika, lakini wakati mmoja akaja kufukuzwa na City Council bila hata onyo, hata kumwambia siku zako za kuwa hapa zimefika. The guy was in pain. Ninajua kufukuzwa kuna uchungu, lakini leo ninaleta ibada ama neno la Mungu niseme ya kwamba katika kumwabudu Mungu kama Isaka, wakati ambapo alikuwa amefunzwa na baba yao, wakati unapofika hata wale waliokufukuza wanakutafuta mara tena. Wakamwendea, na walipoenda kwake Isaac akawaambia maneno haya ya kwamba ninyi mlinifukuza. Isaka akawauliza, mbona mwanijia ninyi mlionichukia mkanifukuza kwenu? I hear the voice of the Lord. Nilisikia sauti ya Roho ikisema ya kwamba kuna watu watatuita wajinga. Haleluya.
Amen.
Hiyo maneno yote ni sawa. Unaweza itwa mjinga. Kuchukiwa ni chakula cha msafiri.
Amen.
Nĩ irio cia mũgendi. Akachukiwa na pia akakataliwa na akafukuzwa. Lakini wote waliokuwa na mission, arĩa marĩ na mission, ndio hao hao waliokuja kumwendea. Amen.
Amen.
Ndio hao walikuja kumwendea. Kuna watu hapo wamefukuzwa na hali na mambo. Kuna watu wanapitia ukame mwingi sana, wamefukuzwa. Mtu mmoja ambaye alikuwa kanisa hii aliniambia kwamba alikuwa amefukuzwa sana na shetani akikuja hapa. Amina.
Amen.
Mpaka wakati alifukuzwa akasahau, akaanza kuita Ibrahimu na kina Isaka wazee wa Mungu. Niguteng'erio. Nigute? Ni kwa sababu ya ile hali ambayo ya kukimbizwa. Maisha yake yote yalikuwa katika hali ya kukimbizwa. Mungu asaidie mtu mahali hapa. Ukame imefukuza watu. Umefukuza watu. Lakini Mungu ambaye anaweza kuchimba kisima yuko tayari aweze kuchimba.
Amen.
Haleluya. Yuko tayari siku ya leo aweze kuondoa vifusi ambao zimeziba yale maji yasije akaweza kutoka. Na kitu kile kitu kimoja, njia moja ya kutoa, ya kuchimba kisima. Kuchimba sio rahisi. Kuchimba ni rahisi. Si ni kazi kubwa wapendwa? Haleluya.
Amen.
Isaac aliapa, aliachilia. Hata kama alifukuzwa, ona emutengerie niamenyete thiri. Na ijulikane siku ya leo ambayo ni ya kumwabudu Bwana, ya kwamba kuna visima vilikuwa vikauke, lakini Mungu anasema hazitakauka. Kuna visima zilikuwa ziishiwe za mioyo. Kwa kuwa ninaomba asubuhi nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia kuna visima vya mioyo ya watu wa Mungu. Katika kisima hiki cha Ark of Apostles, kisima cha moyo ambapo kimefika mahali pa kukaukiwa.
Sasa maneno ya kinywa chake anasema ole kurithi, ole kurithi. Baba leo yuko tayari aondoe vifusi, yuko tayari aondoe kila aina ya vifusi ambazo zinaweza zuilia ile chemichemi ya maji isije ikaondoka. Baba aondoe ukame kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Akamtafuta waapiane, maranilie, wazungumze pamoja, waapiane kwa sababu ya ile hali ambayo ilikuwa imewasonga. Haleluya. Mungu wa mbinguni akaachilia ukame ukaweze kuisha. Na neno la Mungu linasema hivi, kasema kwamba kutokutenda mabaya tulikutenda mazuri, na hata kuguza hatukukuguza. Yeye akawaandalia kitu ambayo inaitwa karamu, akawaandalia mahali pazuri wangelikula karamu. Amen. Na baada ya kukula wakaapiana na wakaondoka. Verse number 2, 32 nimalize nayo. Kasema ya kwamba ikawa siku ile watumwa wa Isaka wakaja, wakati ambapo walifukuza na kuwapiga. Kuna kitu moja Mungu aligojea, na pengine anagojea hata kwako, anagojea kwako na anagojea kwangu. Hawa watu walipokuja kuwapiana na wakaomba msamaha na wakasema hawakumugusa, ninaona Mungu akiondoa ukame. Ithima githima gitiarĩ maĩ. Can I say it again? Pastor Faith niwe waigua ile kisima akikuwa maji. Baba alikuwa amegojea huyu mfalme wapatanishwe pamoja na Isaka. Walipopatanishwa, soma verse 32, kiugo kirauga atia? Ndungata ciake kana ngombo igĩũka ikĩmwĩra, rĩu gĩthima nĩkĩanjia kuma maĩ. Haleluya. Baba wetu aligojea siku ya leo tutoe ibada ya kumwabudu. Only just to worship. Kumwabudu tu. Naamini ya kwamba hiyo ndio aligojea. Haleluya. Hey! Na wakati ambapo tunapomwabudu na yeye aachilie kisima sasa kilikuwa kikavu kianze kuwa na maji. Natabiri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Baba yetu aliye juu sana aachilie kwa neema yake ya kwamba kisima cha mioyo ya watu wa Mungu sasa kijawe maji. Aligojea wakati huo mwingine. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mbere kwagaga gũka maĩ nĩkĩ? Haleluya. Wakati ambapo pengine umejiachilia leo ukamwabudu Mungu na kuna mambo ya kikazi, kuna mambo ya ndoa, yote yalikuwa yamesimama. Ngai egweteire mũthathaiye. Umwabudu tu hivyo tumemwabudu. Na yeye ndiye aweze kushuka. Aachilie uka. Maana ni wengi ambao wamefuatwa na ukavu. Ni wengi wamefuatwa na ukame. Hata kusema amen ni shida. Hata neno likinenwa linakia linatoka. Ni kwa sababu ya ukame. Ni kuomerwo mundu wa Ngai. Na Bwana majeshi aachilie neema iliyo Mungu wa mbinguni ya kwamba sasa wakaondoka asubuhi na mapema wakiapiana. Ikawa siku ile alipotuma Isaka, watumwa wa Isaka wakaja kumpasha habari za kile kisima walichokuwa wamekichimba, wakamwambia tumeona maji. Tumeona. Listen church, as I conclude, tuombe. Wakati Isaka hakuwa amepatana na wale na yule mfalme Abimeleko, kisima kikuwa maji. Gwire mundu wa Ngai, tayari kilikuwa kimechimbwa. Shida ni ya kwamba kile kilikuwa kitoke ndani yake akikuwa kimetoka. Amen. Hapa kuna visima za maji Uliokolewa, umekombolewa vile tulivyosema, lakini bado ni kumaanisha kazi imefanyika, lakini kile kimetarajiwa. Can I say it again? Kazi uliweka biashara, amina. Kupata ulipata watoto wina ciana, lakini kile kinastahili kionekane katika matunda ya wale watoto akionekana. Lakini walipokuja walimwambia, sasa katika kile kisima tumeona maji, maji yaanze kuonekana. Ni ombi langu ya kwamba mahali palikuwa na ukame na ukavu, sasa hiyo ukavu ikaisha. Just imagine, Ngai agĩũka akaondoa hiyo ukavu, maji ilitoka wapi? Baada tu ya kuapiana, kuheranĩra, kwaranĩria. Jo wapendwa, kuna njia baraka zako imeshikwa na kakitu kadogo tu. Kejuge ũũ haujetikirie. Pengine hapa kanisani kuna mtu hata hujawahi salimia hapa, na tumeokoka na tunaenda mbinguni. Haleluya. Baba wetu akiwa juu mbinguni anaona unaomba maombi mengi. Githima nĩ wenjete, kwenja nĩ wenjete, no gĩtirĩ. Hata sio hivyo, hata Mungu anagojea unene tu, unene ya kwamba kwa mtu hapa barikiwa. Hiyo tu. Ala mambo mengine ni usameheane na yeye. Ile kisima kilikuweko, lakini.